Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na fujo ambazo zimejitokeza kule Nangwanda Sijaona, wakati Harmonize bwana ana perform katika stage ambayo inakwenda kwa jina la uwanja huo nilikutajia hapo awali, yani Nangwanda Sijaona kule Mtwara, ambapo Harmonize alipanda kama surprise katika show ya Ibra Homecoming. On stage alikuwa yuko Ibra. Ibra bwana alikuwa anaimba na kuna baadhi ya ngoma ambazo Ibra ameshirikiana na Harmonize. Sasa Harmonize ndipo hapo alipochukua hiyo fursa na kupanda stejini na kuanza kufanya yake, yani kutumbuiza kwa namna moja au nyingine. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimetrend zaidi ni kuhusiana na fujo ambazo zilianza baada ya wimbo wa Pombe kumalizika. Wimbo wa Pombe wa Harmonize nimeshauzungumzia hapo mwanzoni. Kuna vitu pia vilitokea katika video iliyopita, nimeiongelea vizuri kabisa, nimechambua moja baada ya kingine, lakini this time around nataka nizungumzie fujo ambazo zimelipuka pale stejini kiasi kwamba Harmonize ikabidi aache kuimba, aanze kwanza kuzungumza na mashabiki kwa kilugha ili wapate kuelewana, watulie, mambo mengine yaendelee. Hilo limejitokeza baada ya Harmonize aliamua waambie watu sasa watulie ili waweze kuendelea kuperform kwa sababu fujo zilikuwa ni nyingi, kelele mpaka mziki hausikiki. Na pia vile vile kulikuwa kuna baadhi ya mashabiki bwana walikuwa wanataka wapande stejini, na kuna wengine walikula makofi kutoka kwa mabouncer. Na ni moja pia ya story ambazo zimetrend sana siku ya jana na leo kutokana na hiyo show ambayo imetokea kule Mtwara. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize alikuwa mpaka akaamua atumie kilugha, maana aliongea nao kwa kawaida watu washuke stejini au watulie ili show iendelee, lakini mambo yalikuwa walikuwa hawaelewani. Kwa hiyo akawa anawaambia kwa kilugha cha Kimakonde hapa kwamba watulie, show iendelee. Hebu msikilize kidogo hapa Harmonize alafu tuendelee, niendelee kukuambia. Alikuwa anawaambia watu, nadhani kwa Kiswahili hapa alikuwa anawaambia watu watulie, lakini kwa kilugha ndio hivyo alivyokuwa anasikika akisema, akiwa anawaambia. Sasa ikafikia hatua mpaka Harmonize akataka kupigana na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya fujo, wamesimama na wamebebana juu juu, wengine wanataka kuruka stejini, wengine walikuwa wanapanda wanazuiwa na mabouncer. Show kidogo ilitaka iwe mambo yawe mbindenge, yani mambo yawe mengine kabisa, ni mambo yalishaanza kuwa chembwele kule Mtwara. Hebu sikiliza ya mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, vijana wa Kimakonde walikuwa hawaelewi. Ya mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kiasi kwamba ikabidi Harmonize aongee na mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanataka wapande stejini, akamwambia tu ukweli, bwana, hebu tulieni, mbona hatuelewani? Lakini watu walikuwa wanaendelea kufanya fujo zao kiasi kwamba Harmonize bwana ikabidi amchane jamaa mmoja kwamba mbona unajifanya muuni, mimi mwenyewe ni muuni kuliko wewe, hebu piga chini. Maana ilikuwa ni mbinde, vijana walikuwa wanataka wapande stejini, yani ilikuwa ni fujo kweli kweli. Lakini yote hii sio kwa ubaya, ni kwamba watu walikuwa very excited kumuona Harmonize stejini, nikiwa ni kwa mara ya kwanza nadhani tokea mwaka huu hapa uanze, tokea mwaka jana alipofanya show kule Mtwara, hii ndio mara ya kwanza kwa mwaka huu. Na ukiangalia kwamba mwaka jana na mwaka huu ni kwamba popularity na ukubwa wa msanii Harmonize umezidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo watu wa kule Mtwara wanajivunia kuwa na mtu kama huyu. Yani watu wa kule Mtwara bwana, kusema ule ukweli, watu wa kule Mtwara wanajivunia kuwa na msanii ambaye anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava ambaye anatokea kule Mtwara. So kutokana na furaha hizo basi ndiyo ikasababisha mpaka mashabiki wakawa hawataki kuelewa, yani shangwe limezidi. Sasa mwisho wa siku ikawa kama fujo, na kila Harmonize anavyoambia watu watulie ili mambo mengine yaendelee, ilikuwa ni mtihani kweli kweli, maana vijana wa kule Mtwara walikuwa hawataki kuelewa, yani ilikuwa ni mbinde kweli kweli, bwana, yani show ilitaka ifungwe pale. Hebu sikiliza hapa kilichotokea. Ya, So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile hii issue bwana imetrend sana siku hii ya leo, na page nyingi sana hapa Tanzania zimeandika kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea kwamba Harmonize alikuwa anataka kupigana na shabiki. Hebu sikiliza, kuna mmoja kati ya page hapa ameandika, hii ni Bongo Trending, wameandika kwamba Harmonize ataka kupigana jukwaani jana baada ya mashabiki kupandwa na mzuka na kutaka kupanda wote stejini, hali ambayo Harmonize hakupendezwa nayo, ikabidi atumie ubabe kuwatuliza. Lakini pia vile vile kuna peji nyingine hapo ameandika kwamba bwana Harmonize ataka kupigana baada ya mashabiki kupandwa na mizuka kwenye show. Harmonize aliamua kutumia nguvu ya sauti kwa mashabiki wa Mtwara na kuwatuliza. So kwa bahati nzuri bwana, hali ya utulivu ilirejea na show ikaendelea, performances zikaendelea kama kawaida na watu wakaendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka pale na Ngwanda kutoka katika timu nzima ambayo ilitua pale ikiwa na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Pale timu nzima ya Konde Gang ilikuwepo pale na Ngwanda siku ya jana kusindikiza show hiyo ya Ibra Homecoming. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa OC1GP amesema kwamba bwana, kiukweli wakati mwingine mashabiki huaga wanakera. Kuna mtu hapa anaitwa Sonde Mtanashati amesema bwana da, kweli mbwa nyie, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Director ameandika kwamba bwana du, huko Mtwara kweli kiliumana. Pia vile vile comment nyingine hapa, kuna comment hapa mtu ameandika kwamba bwana angekuwa avuti mzunde asingekuwa hivyo hapo, anapaniki nini wakati kafungulia mbwa ye mwenyewe. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Niki Mziwanda amesema kwamba bwana, sasa mbona hiyo laana anayoisema Mwijaku inawatafuna wenyewe. Kuna mtu mwingine bwana, tatizo stage yenyewe ilitengenezwa tu, lazima watu watasumbua. Hii stage ilikuwa, hii show ilikuwa ina poor organization. Kuna mtu mwingine bwana, sasa show mbona watu wanaenda tena kuleta fujo. Kuna mtu mwingine anasema dai kweli huyu ni muni namba 1 Tanzania. Kuna mwingine anasema bwana, tatizo kawaacha watu waingie wengi humo uwanjani. Huyu anaitwa The Great Airi ameandika hivyo. Comment nyingine ni ya mtu hapa, kuna mtu hapa naye pia amekuja kuweka comment amesema bwana, mimi muuni kuliko wewe. Muuni gani ana shape kama ya Sanchi? Kuna mtu mwingine anasema bwana, yeye ni muuni kuliko wao, afa akacheka sana. Anaitwa Mbosso 90. Kuna mtu mwingine anasema anaitwa Mkema Juma 83 amesema bwana, show yote ya jana ndio ulichoona cha kuposti hicho Bongo Trending acha. Amekuja hapa amemtukana mtu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kanuna nini sasa? Kuna mwingine anasema bwana, hao watu wametumwa nini? Anaitwa Mrs Nasri amecheka sana hapa akasema kwamba hao watu wametumwa nini, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema da bwana, huko Mtwara kweli watu ni washamba. Anaitwa Mick Van Quick amekuja tena ameandika hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Na pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.